Samia oye! Samia kazi endelee! Samia kazi endelee! Samia oye! Samia kazi endelee!
Pamuli kwa kweli kitongoji kinu, yani mlichokifanya nashukuru, yani ni gintu kia maana hasa. Sasa gintu kinu turakore kitongoji kinu, yule ambaye ni msimamizi mkuu awe mwaminifu. Mtakapomchagua mtu wa kuwasaidia katika shughuli hii, katika utunzaji wa vihela, awe mwaminifu. Na ninaomba awe mwaminifu kwa sababu hamtakuwa na marumbano mengi. Halafu lingine ni kwamba eng'ana abamura nkogenda turi na abamura.
Nashukuruni sana kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Isaya Sangai Paulo, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo. Pia kitaaluma mimi ni mwanasheria, pia ni mkazi wa kijiji cha Kitagasembe. Leo tumekusanyika hapa kwenye kitongoji cha Bumari kwa ajili ya shughuli hii maalum, shughuli ya kihistoria ambayo inakuja kuandikwa na wanakitongoji cha Bumari wakiongozwa na katibu wao kijana mdogo kabisa Peter Kisiri, wakiwa na mwenyekiti wao wa maafa mama yetu, tunawapenda sana. Nami nimekuja kwa ajili ya shughuli hii ya kuweza kupata vyombo vya maafa katika kitongoji hiki cha Bumari. Kabla ya yote, tungependa kutoa salamu kwa mheshimiwa wetu, daktari wetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kuweza kutuletea amani, kuweza kutuletea maendeleo, na ndio maana leo hii tuko hapa kwa sababu ya kazi nzuri ambayo anaifanya mama yetu. Tunampenda sana, tunamheshimu sana, tutazidi kumwombea, tutazidi kumlinda na tutazidi kumsemea mazuri katika kijiji chetu cha Kitagasembe na kitongoji cha Bumari. Kujitokeza kwa wingi katika siku hii. Niwaambie kitu kimoja. Siku zote unapoona watu wachache wanaitikia jambo kwa ukubwa kiasi hiki, jua kwamba ni wachache, lakini Mungu yupo ndani yao.
Amina. Amina.
Na nyinyi Bumari mmeonyesha mfano, mmenifanya nifarijike sana. Nimejisikia kweli niko nyumbani, nimejisikia kweli nina ndugu, nimejisikia kweli kijana wenu mnanipenda. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwanyooshea rehema na faraja kwenye familia zenu.
Amina.
Ningependa niwaambie mna viongozi ambao ni imara. Mwenyekiti wenu wa maafa pamoja na katibu wa maafa na mwenyekiti wa nidhamu na watendaji wengine wote ambao wapo kwenye kamati yenu ya kitongoji cha Bumari kwenye upande wa maafa, kwa kweli naweza nikasema wanapiga makofi. Nimekuwa nikizungumza muda mrefu sana na kijana mwenzangu hapa Peter, amekuwa akiniambia kwamba natamani sana
sana kwa majitoleo yako uliyojitolea. Mungu akuzidishie pale ulipotoa, pajazwe na kusukosuka na kumwagika. Ni kweli tulikuwa na shida sana tukitaka kualikana katika mkutano kama huu, tulikuwa na shida sana, tulikuwa tunahangaika sana. Kwa hiyo tunakushukuru, Mwenyezi azidi kukuzidishia afya na nguvu, azidi kukuzidishia kuwa na amani na utulivu hata katika familia yenu, uzidi kuheshimiwa. Asante sana.
Makofi mengi.